Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki, nafasi ya kwako wewe kuweza kupata undani wa moja ya jambo ambalo limeweza kutokea katika juma hili. Na juma hili nakumbuka kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ule mkutano wake wa saba ambao unaweza ukathubutu kuita mkutano wa ama bunge la bajeti, ulihitimishwa kule Dodoma, ambako baada ya muda mrefu mambo mengi tuliyashuhudia, visa na vimbwanga pia vikosekana katika bunge lenyewe. Lakini yote kwa yote, mikataba ambayo ilipelekwa kwa hati ya dharura ya mikataba ya rasilimali nayo ikazua vihoja vyake, na wengine pia wakawa na hoji ni kwa nini serikali imeendelea kufanya hayo. Hayo ni baadhi tu ya yale ambayo tutayaangazia ndani yenyewe, kuliangalia bunge hilo namna ambavyo limehitimishwa na taratibu zake zilivyoenda. Naye kualika naitwa Nurdin Seleman, lakini studio tumewaalika hapa mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega, karibu sana.
Asante.
Naam, lakini pia tunaye mbunge wa zamani David Kafulila ambaye sasa ni mwanachama wa Chadema. Karibu sana Kafulila.
Shukrani sana.
Tuanzie kwako Ulega, ambaye wewe ulikuwepo ndani ya bunge lenyewe na joto lake ulikuwa ukilipata. Kwako wewe unaweza ukasema lilikuwa ni bunge la namna gani?
Asante sana mtangazaji Bwana Nurdin. Kwangu mimi lilikuwa ni bunge la kihistoria. Kwangu mimi lilikuwa ni bunge la kihistoria, na mimi kama mbunge nina furaha kubwa sana ya kuwa miongoni mwa wabunge walioingia kwenye historia ile. Ndio.
Kafulila, moja ya vitu ambavyo watu ambao tulikuwepo nje, watu wamekosoa, wamesema kwamba limekuwa ni bunge ambalo yamekuwa ni yale yale ya kila siku. Wengine wanasema kwamba pia ilikuwa ni bunge ambayo tumeshuhudia utovu mkubwa wa nidhamu kwa baadhi ya wabunge, wengine wakisema kwamba kulikuwa na adhabu ambazo zinaelemea upande mmoja. Jicho lako kama mtu ambaye ulikuwa nje na unaelewa, umekaa ndani ya bunge miaka 5 iliyopita na kulijua bunge linavyoendeshwa, tathmini yako ni ipi ndani ya bunge hili?
Moja, bunge la bajeti ambalo limemalizika hivi karibuni, binafsi ninaliona kama bunge ambalo halikuweza kuwatendea wananchi haki yake ambao walistahili, kwa sababu tukianza kwa mfano na mambo makubwa ambayo wameyapitisha hivi karibuni, zile sheria za kutaka rasilimali kuanzia sasa ni mali ya wananchi, kuhusu mikataba na kadhalika, yalikuwa ni mambo makubwa ambayo katika viwango vyovyote vile yalihitaji amendment ya katiba. Kwa ukizungumza na hata jumuiya za kiraia ambazo zimepata kutoa maoni yao, palikuwa na hoja ya kwamba hizi sheria ni kubwa sana ambazo pengine tuziwekee mazingira ambayo kuzibadilisha kwake kuwe na ukomo fulani, pengine tuhitaji robo tatu pengine ya maamuzi ya wabunge kufanya mabadiliko ya sheria ile. Sasa ukiona hivyo wanaakisi ukubwa au uzito wa zile sheria. Sasa katika mantiki ya kawaida misingi ya zile sheria itakiwa iwe kwenye katiba. Kwamba kuanzia sasa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inalipa bunge mamlaka yanahusiana na mikataba, kwa mfano kwamba bunge itakuwa na power za kupitia mikataba. Bunge litakuwa na mamlaka labda ya kubadilisha sheria, ya kubadilisha sheria inayohusu rasilimali kwa utaratibu wa kiwango hiki. Kwa hiyo kuna sura ya namna hiyo ya kwanza kwamba zile sheria ni kubwa sana ambazo sasa zinakuwa kubwa kuliko hata katiba yenyewe. Kwa hiyo ni sheria ambazo zitakiwa ni sheria ambazo misingi yake itakiwa iingizwe kwanza kwenye katiba. Kwa tufanye amendment ya katiba ili kusudi katiba iweze kutambua hali hiyo. Lakini jingine ni kwamba ukisoma ule mswada kwa mfano masuala ya mafuta na gesi, masuala ya muungano. Sasa hapa katikati tumepoteza as a country, kama nchi tumepoteza nidhamu ya kuheshimu katiba. Walianza Zanzibar wakapitia sheria ya kuhusu mafuta na gesi. Wamevunja katiba. Tunakuja huku kwetu huku tunatunga sheria kwamba itafanya kazi ndani ya Tanzania bara, lakini inahusu jambo la muungano.
La muungano.
Mafuta na gesi ipo kwenye nyongeza ile ya masuala ya muungano. Imetaja clear kabisa, sio jambo la kuzunguka, imetajwa moja kwa moja.
Okay.
Sasa okay, ni jambo jema kuwa na sheria za namna hii, ema iwe Zanzibar au iwe bara, lakini kama nchi tunaendeshwa na katiba.
Na haigharimu chochote kuiheshimu hiyo katiba, na kama kuna ina kasoro turekebishe hiyo kasoro ili tuwe na utaratibu, kwa sababu tukianza kwenda nje ya katiba itapoteza umaana wake hiyo katiba ambayo ni supreme.
Okay.
Yani katiba ndio iko juu ya bunge, iko juu ya rais, iko juu ya mahakama.
Ya juu. Okay.
Katiba ndio mwongozo wa taifa lolote lile, hasa ambazo zinatumia katiba. Kwa hiyo hii ni moja ya kitu ambacho nilikuwa nakishangaa pale. Tuna waziri msomi mkubwa na amebobea katika mambo haya, lakini pengine kwa sababu ya siasa au mamlaka zinaamua za mamlaka, wenye mamlaka wana nguvu kuliko katiba yenyewe. Kwa hiyo katiba inagaragazwa katika mazingira kama hayo.
Lakini Kafulila, hapo hapo, moja ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakilalamikia ni hizi rasilimali, namna ambavyo wanaona hazinufaishi taifa, zimekuwa zikitafunwa na wajanja wachache.
Yeah.
Wakati mpo katika bunge la 10 mlikuwa ni miongoni mwa watu ambao mlikuwa mnapambania haya na kusema kwamba lazima tuwe na sheria ambazo sasa zitasimama imara zaidi. Tukiachana tuna hilo kwamba lazima tungeanza na mabadiliko ama ndani ya katiba yenyewe. Hizi sheria zenyewe unaamini zilikuwa wakati mwafaka licha ya kujali kwamba zimepelekwa na kwa hati ya dharura?
Binafsi ninaamini kwamba sheria hizi ni sheria sahihi, kwa maana ya kwamba tunahitaji kuwa na sheria ambazo zinaweza zikaongeza uwazi kwanza kwenye rasilimali zetu, kwa maana ya mikataba yake. Na hii naizungumza kwa duniani huko watu washaandika. Hakuna kipi ambacho tunakifanya katika nchi hii. Profesa Joseph Stiglitz ameandika kwenye kitabu cha Laana ya Rasilimali akieleza kwamba moja ya njia ya kuhakikisha nchi inafaidi rasilimali zake kama gesi, mafuta au madini, lazima kwanza kuwe na uwazi, kwamba mikataba ile lazima iwe wazi. Na ndio maana kuna nchi kadhaa ambazo sasa mikataba iko online. Na kuna nchi ambazo mikataba hata raia wa kawaida akiitaka mkataba wote ule, bwana Nurdin, unataka kufanyia kipindi, unaomba unapewa. Ni kitu ambacho hakikuwepo mpaka ilivyotungwa sheria Tanzania hapa mwaka 2015 ambayo ingeruhusu mkataba kuwa wazi, lakini pia waziri wa nishati aliyetoka akashindwa kutengeneza kanuni au mamlaka zikashindwa kutengeneza kanuni ya kufanya hiyo sheria itekelezeke, ya kwamba bwana Nurdin sasa unaweza uka-access mkataba.
Okay.
Leo hii mbunge, mimi nakumbuka nikiwa bungeni nilipata kuhitaji mkataba wa Mwadui, nikataka kuhitaji mkataba wa kiwanda cha chumvi Uvinza. Ule mkataba kwa sababu tu ya pressure niliyokuwa nayo uliletwa pale bungeni, lakini nikaangalia chini ya ulinzi, yani polisi yuko nyuma yangu na mtutu, nasoma ule mkataba. Sasa najaribu hata kupiga picha, polisi ananipiga mkwala pale kwamba sasa unaona ni vitu ambavyo ni vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo condition ya kwanza ya kufaidi rasilimali ni uwazi katika mikataba, lakini ya pili ni ownership, kwamba ni lazima umma uwe sehemu ya umiliki.
Okay. Ya umiliki.
Na umma unapokuwa sehemu ya umiliki kwa uzoefu wa kawaida maana yake ni na kwamba zile share kiasi fulani cha share katika mkataba ule mna kifloat kinaingizwa kwenye stock of exchange kama DSE pale, kwa watu wananunua. Faida yake kubwa ni kwamba zile share zikiwa pale, maana yake kuna serious scrutiny. Ukishalist kampuni kwenye soko la mitaji, moja ya condition yake ni kwamba taarifa zako zote zitakuwa wazi na itakuwa inafanyiwa scrutiny zaidi ya CAG anavyofanya scrutiny ya hesabu zako.
Yeah. Yeah.
Kwa ile inasaidia umiliki, lakini pia inaongeza huo uwazi, na kwenye kuongeza huo uwazi wa hizo taarifa za kampuni, kama taifa sasa mnaweza mkapata ukweli kujua ni kiasi gani ni mtaji, ni kiasi gani ni gharama na ni kiasi gani ni faida. Kwa mnaweza mkapata kodi sahihi kwa sababu ya hiyo serious scrutiny na transparency ambayo inakuwepo.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku ni kwamba mikataba ile inapaswa kuwa fair baina ya pande zote.
Yeah.
Nasema iwe fair baina ya pande zote kwa sababu mfanyabiashara anawekeza mtaji, anahitaji apate faida. Na ndio principle ya biashara tangu zama za Yesu ni kwamba mfanyabiashara anahitaji faida.
Yeah. Yeah.
Na wewe kama mmiliki, kwa sababu ndio ni sehemu ya mtaji, kwa maana ile madini, ile ardhi na madini yale kuwa mali yako, maana yake ni mtaji wako pia umechangia katika ile biashara. Unapaswa upate haki yako.
Faida.
Na kwa sababu mitaji inakimbizana, Saizi kama umesikia majuzi pale Trump alikuwa analalamika mitaji mingi ya Marekani inakimbilia China. Wafanyabiashara wale wanaangalia kwamba wapi wanaweza kupata faida zaidi. Kama Marekani mishahara iko juu sana ya watumishi, kwa hiyo gharama inakuwa kubwa. Wewe Nurdin ni mwenye mtaji Marekani, unahamishia China ambako unaweza mshahara wa kumlipa Marekani mmoja ukalipa Wachina watano wenye taaluma ile ile au na zaidi.
Kwa hiyo kuna ahueni.
Lazima tutazame katika dunia kwamba pamoja na maslahi ya nchi tunazingatia, lakini lazima tuangalie dunia, mazingira, hali halisi ikoje.
Lakini dunia inasemaje? Tutarudi tena kwako Kafulila. Ulega, hii ilikuwa ni kama kizungumkuti.
Naam.
Kama umemsikia Kafulila anasema kwamba hata yeye anaunga mkono kuletwa kwa ile miswada miwili ya sheria mambo ya rasilimali ikiwemo pia gesi, mafuta, yote hayo sasa tutapata sheria yake punde rais atakaposaini baada ya bunge kupitisha.
Ndio. Ndio.
Unaamini licha ya kelele nyingi ambazo zilipigwa, bunge lilifanya kazi yake ipasavyo kwa kufuata na kuangalia vile vipengele vyote, na hatimaye sasa Watanzania tunaweza tukanufaika na kusema kwamba hakika bunge hili la 11 katika mkutano wake wa 7 ndio matunda yake haya tutakayoyaona baadaye?
Kabisa. Ninaamini hivyo. Tumepitisha miswada mitatu. Miswada miwili ya sheria za rasilimali kwa ujumla, sio madini peke yake. Rasilimali nyingi za nchi ikiwemo maji, vilivyomo katika maji, hewa, udongo, hata mawazo yetu, genetic na vinginevyo, vyote vimejumuishwa katika sheria zile mbili za rasilimali. Lakini pia vile vile tumepitisha sheria ile ya madini, mabadiliko yale muswada ule wa sheria ya madini. Ili jambo unalolisema kwamba je, bunge limetenda haki, nataka nikuhakikishie imetendeka haki kwa sababu tumejadili vizuri na kwa nafasi imetolewa nafasi ya wabunge wenyewe kwanza. Kabla muswada haujaletwa, tumekaa sisi kama kamati na ziliundwa kamati moja ilikuwa ni ya pamoja ambayo ilikuwa ni kamati ya nishati na madini, ikajumuisha na kamati ya sheria ndogo, ikajumuisha na ya ardhi na mazingira, lakini pia na kamati ya sheria na katiba ikawa imewekwa ipitie ile sheria ya muswada wa madini. Tukajadili kwa pamoja na watu wote walikaribishwa, wabunge wote tulishiriki kipengele kwa kipengele. Yalikuwa ni mjadiliano wa wazi wa nje ya bunge. Kisha baada ya hapo tukaenda kuwakaribisha wadau. Walipatikana wadau wengi sana. Walikuja wataalamu wa sheria kama vile chama cha wanasheria TLS, chama cha wanasheria wa mazingira LEAT, na wengine, mpaka vyama vya walimu vilikuja pale, vyama vya waganga wa jadi vilikuja pale. Kwa hivyo tukajadiliana kama Watanzania, kwa sababu rasilimali ni za Watanzania wote.
Okay.
Kwa hivyo tukajadiliana kwa kina sana kuanzia asubuhi, na mikutano yetu ilikuwa inaisha jioni sana. Na baadaye tukaingia kwenye bunge sasa, kwa maana ya kujadili mabadiliko ya sheria yale. Tukaingia mule na kila mmoja aliyekuwa na mawazo ya kubadilisha, kwa maana ya kwamba kumove amendments, nafasi ilitolewa, zilikuwepo amendments nyingi sana za kuweza kuona kwamba kipengele hiki kibadilishwe. Mathalan, vilikuwepo vipengele ambavyo wengi walikuwa wakipenda vibadilishwe. Moja ya vipengele vilipigiwa kelele sana na walio wengi ni hili suala linalohusu kwamba rais kuwa ndiye msimamizi mkuu wa mali za Watanzania wote, kwa maana ya rasilimali hizi. Hili jambo lilijadiliwa sana na kwa kusema ukweli ulikuwa ni mjadala wa wazi. Amendments imekuwa moved pale na watu tukajadili kwa kina sana, na baadaye kutoka kuona kwamba kwa nini tuendelee kuona kwamba Mheshimiwa Rais awe ni ndiye msimamizi wetu mkuu. Na hii hoja kwa mfano nimemsikia hapa rafiki yangu Kafulila kwamba anasema hili jambo lilitakiwa lianzie kwenye katiba. Mimi si mtaalamu sana wa katiba, lakini nina general knowledge, nina ule
Ujuzi wa jumla.
maarifa ya jumla juu ya katiba. Nadhani katika katiba imeainishwa wazi kwamba rasilimali zote za nchi hii ni za Watanzania wenyewe.
Nadhani kama sijakosea ni ibara ya 62 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndipo hapa wataalamu wakawa wanaona tukisema Watanzania wote, sasa ni nani anayekwenda kusimama kwa niaba ya Watanzania wote? Ndio maana muswada huu ukaenda mbele zaidi sasa, maana lilikuwa linaonekana kama ni jambo, kumbe lipo hili jambo, isipokuwa liko general, tofauti na kakaangu Kafulila anavyosema kwamba ilikuwa tunatakiwa tuanzie kule kwenye katiba kwamba tuichomekee pale kwanza tupate udhibiti wa hii mali. Kumbe katiba ilishasema, isipokuwa katiba imekuwa iko wazi, iko general sana kwamba ni ya Watanzania wote tunakubali. Sasa je, nani katika hao Watanzania asimame on behalf ya hao Watanzania wote? Ndio ikaenda mbele zaidi ikamtaja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri kwamba yeye kama custodian wetu sasa, mlezi wetu, ambapo sisi wote tunamchagua yeye, ndo aende akasimame pale kwa niaba ya sisi tunaoitwa Watanzania wote kwa rasilimali zetu zote, mimea yetu, mifugo yetu, madini yetu, mchanga wetu, maji yetu, mafuta yetu, gesi yetu, mbu, kila kitu. Mtu yeyote akitaka hata kwenda akitaka kuchukua samples hapa akapeleka Ulaya kwenda kufanya genetic modifications, labda lazima hiyo ni haki ya Watanzania. Kwa hivyo lazima ijulikane nini kimepatikana kutokana na hilo, na baadaye sisi tuweze kupata mapato yetu. Kwa hivyo hata mawazo labda Nurdin, umekwenda wewe ni genius sasa, umetoa mawazo yameleta mabadiliko makubwa sana ya kimaendeleo katika dunia. Je, sisi Watanzania tumenufaikaje kutokana na yale mawazo yako wewe?
Na ule Utanzania
Sisi tuwe na haki. Unaona, kwa hivyo haya yote yameonekana na yamejadiliwa kwa kirefu sana, na ndio maana ninasema kwamba ni jambo jema, na nataka nikuhakikishie sisi tulijadili na tumepitisha na rais atasaini, na yapo kama yataonekana huko mbele ya safari kuna mahala pameonekana pana kasoro, sisi bunge hili tuliopitisha juzi la 11 kwamba hatukuona eneo hilo, bado room iko. Uba anafahamu na sisi wote tunafahamu kwamba zitapelekwa amendments, zitaboresha, lakini so far kwa mabadiliko makubwa yaliyofanyika, kwa kusema ukweli tumefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana, na nashukuru kwamba hata hao waliotengeneza zile sheria zenyewe hawakulala usingizi, kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana. Ndio.
Moja ya kitu ambacho Ulega kimekuwa kikilalamikiwa, mawazo yalikuwa ni hayo kama ambao umesema kwamba twende tutengeneze hiyo sheria, kama utakuwa na mabadiliko yaje baadaye.
Ndio.
Watu wanauliza kwamba kwa nini inawekwa hiyo pia ya kuwaza mabadiliko.
Ya, ni lazima, ngoja nikwambie Nurdin, ule sio msahafu, sio Quran kusema kwamba au Biblia kusema kwamba hatuna uwezo, sisi ni wanadamu na dunia inabadilika kila siku, kunatokea mambo mapya kila siku, yanatokea maarifa mapya. Lazima kasoro zitapatikana katika ubinadamu. Hakuna perfection, hakuna perfection katika ubinadamu kusema kwamba pasiwepo na room ya mtu mwingine, na ndio maana kuna kuwepo na migongano ya kimawazo. Hata huko nyuma hizi vitu zilijadiliwa sana. Tumeambiwa kwamba kamati mbalimbali zilishaundwa huko nyuma za kina Mzee Bomani, za kina Laumasha, zilishajadili haya mambo, lakini leo zimeonekana zina umuhimu na watu wameshaona kumbe kwanza haya mambo yenyewe yalijadiliwa na kupigiwa kelele nyingi sana huko nyuma, na ndio maana hata wakati mwingine watu wanasema kwa nini tunashtuka juu ya hii ya kuonekana kama ni dharura hivi, wakati kumbe haya mambo yalishajadiliwa mara nyingi sana. Yalishajadiliwa mara nyingi sana, na hata kutaka mikataba iweze kuwa inapelekwa bungeni, bunge liwe lina mamlaka ya kuweza kupitia mikataba na baadaye. Na hili ni moja ya jambo lilijadiliwa sana kwamba kuna maneno tu ya kisheria hivi kati ya may na shall yalituchukulia muda mwingi sana. Kwa nini bunge ionekane kwamba isiwe ni lazima, lakini bunge liwe lina ile kusema kwamba mkataba huu unaweza ukaletwa, mkataba huu unaweza usiletwe.
Usilete.
Ulijadiliwa kwa kirefu sana, na kwa nini bunge libaki kuwa na may na badala ya kuwa na shall.
Na shall.
Yote hii tulitazama na tukatoka tukiwa tumeridhia na kukubali kabisa kwamba bunge halipaswi kwa mamlaka yake lenyewe likajilazimisha kwamba tujilazimishe.
Unaona vitu vya namna hii. Badala yake tunaweza tukakubali kwamba mkataba huu sasa uje tutazame, na mkataba huu hapana, huu hapana, huu tuachane nao huu, lakini tuulete tuweze kuangalia hapa na kuweza kuona manufaa ya wananchi wetu yamekaaje.
Kafulila, umemsikia Ulega?
Labda niweke sawa baadhi ya vitu. Kwanza ndugu yangu Redi ni kwamba sorry, Ulega ni kwamba kikatiba bunge ndio supreme organ of the state.
Ulega.
Kwa hiyo ni bahati mbaya sana kwamba ukiwa
Samahani na mimi naomba ni muinteract. Sijui na hiyo tutarekebishana hapa. Mimi ninavyojua mihimili yetu ni mitatu. Tunaanza na executive, tunakuja na parliament, then tunamalizia na judiciary.
Judiciary.
Ehe, kwa hivyo ndio mlolongo.
Yes. Yeah.
Na labda naweza nikamtaka sasa aendelee.
Yeah.
Yes.
Kwamba bunge kikatiba ndio supreme organ of the state. Kwamba bunge ndio mamlaka ya juu ya mwisho katika dola. Dola inaundwa na vitu vitatu hivyo.
Yeah.
Bunge, mahakama na serikali.
Serikali.
Lakini mamlaka ya juu kuhusu dola yanaamuliwa na bunge na sio rais kwa maana executive wala sio judiciary. Kwa hiyo nilitaka wabunge katika bunge hili ambalo linaendelea wazitambue hizo nguvu walizonazo wao, kwa sababu jinsi inavyoonekana kwa sasa bunge linakuwa kama mtoto wa rais. Yaani na hata wabunge wenyewe wanamuhusudu rais sasa kiasi kwamba wanazisahau nguvu zao ambazo zimetamkwa kikatiba kwamba wao ndio supreme.
Nadhani okay.
Nafikiri angetulia kidogo. Sasa tunafikiri tuzungumze vizuri kusudi tufike mwisho. Kwa hiyo bunge kama bunge hili lina kasoro kubwa ya kuwa mfukoni mwa rais. Linashindwa kujitambua kwamba lina nguvu juu katika dola. Yani yenyewe katiba imetambua kwamba ndio supreme organ of the state, kwa maana inaweza ikaamua jambo lolote lile hata ambalo rais halitaki. Kitu ambacho ni adimu sana kukiona kikijitokeza katika bunge hili ambalo linaendelea, na hii ni challenge kubwa sana kwa wananchi, na ndio maana rais alivyoamua kulifuta bunge kwamba tusilisiwe hewani, kweli kama haliko hewani na wakakubali kuwa gizani. It's because hawajioni nguvu, hawajijui nguvu walizonazo kikatiba kwamba wao ndio supreme organ of the state. Go and ask, nenda kaulize kokote kule duniani kwamba bunge ndio lina mamlaka hayo, na kwa Tanzania iko clearly stated kwenye constitution yetu. Hiyo ni moja. Lakini pili, unavyosema kwamba hivi vitu vitakiwa viweze kwenye katiba, ni kwa mfano unaanzisha leo tume itakayosimamia hizo rasilimali. Hiyo tume ni lazima kwamba itapata sasa, ni lazima setup yake ijulikane kwamba inaweza ikawa na picha gani. Lakini kikubwa kabisa ambacho mimi ni concern yangu ni kwamba lazima hiyo tume iwe na independence ya kutosha, na haiwezi kuwa na independence ya kutosha ikiwa chini ya rais. Ni kwa mfano, lazima iwe na constitutional power. Leo hii ofisi ya CAG unaiona walau inajitutumua kwa kiasi fulani kwa sababu iko pale kikatiba. Iko pale, rais hawezi akamfukuza tu CAG anavyotaka, au hawezi akamfukuza jaji anavyotaka. Sasa hizi rasilimali hizi unavyoziweka zinakuwa chini ya rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama, kiwe cha Chadema, kiwe cha CUF au chochote kile, ambaye pia ni mwanasiasa, sawa? Maana yake una compromise maslahi ya umma kwenye nini? Kwenye muhimili wa dola badala ya muhimili wa bunge. Kwa inatakiwa hivi vitu vingeanza kutengenezwa kwenye katiba ili hata tukitengeneza tume inayosimamia rasilimali inakuwa ni independent. Ukimteua Kafulila kwamba ndo anasimamia hiki kitu, anajiona kabisa kwamba hana sababu ya kusukumwa kushoto kulia na mwanasiasa yoyote ile anavyoamua kuhusu matumizi ya ile rasilimali. Kuna baadhi ya nchi kwa mfano tume kama ile au mfuko kama ule unakuta umekubaliana kwenye katiba kabisa kwamba mfuko huu fedha yake itatumika kwenye maeneo yafuatayo, kama ni elimu au ni teknoloji au ni barabara au kitu fulani tu.
Okay.
Kwa hiyo hata matumizi yake ule mfuko unakuwa uko clear, na lengo ni kwamba huko baadaye, miaka ya baadaye, generation zitakavyokuja huko mbele zijue kwamba hivi haya madini yaituachia nini. Kwa hiyo wana categorize kabisa kwamba matumizi ya hizi rasilimali yatakuwa kwenye 1, 2, 3, ili kusudi kizazi kijacho kije kuona, kikiulizwa hivi dhahabu imeisha hapa ilijenga nini, pawe na kitu kinaonekana. Kwa hiyo wanakuwa na mfumo kama huu, na wanakuwa na mfumo kwamba matumizi yake yanafanyika mara moja kwa mwaka, kwamba bajeti ikishapita tu tunasema kwamba leo bajeti ya trilioni 32 kwa mfano, trilioni kadhaa ambazo ziko katika maeneo fulani zitatoka kwenye huu mfuko maalum. Kwa hiyo wanafanya transaction mara moja tu. Lengo nini? Kuepusha Pakiwa na transaction nyingi za kila wakati, kuna nafasi kubwa sana ya zile fedha au ile rasilimali kufanyaje, matumizi yake kufanyika vibaya. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba hizi sheria ni sheria muhimu sana na mimi binafsi naziunga mkono, lakini utaratibu wa kuzifikia, sawa, una waraki ni mkubwa. Kwa mfano, mtu anaweza akajiuliza, wewe ni mbunge na kuna wabunge wako huko Tanzania, sawa, hivi tungepoteza nini kwa kufanya sheria hii isiwe katika hati ya dharura? Kwa sababu uzoefu wa bungeni, hati ya dharura ni kwa mambo ambayo ni ya dharura. Hivi swala la hizi sheria zina udharura kiasi gani, kiasi ambacho tungeweza kinatuzuia tusizisome mara ya kwanza bunge hili lilokwisha, alafu mwezi wa 9 tukiwa na space ya kutosha, tuwe tumekwisha digest kwa kiasi cha kutosha, sawa, tuwe tukapitisha kitu kwa kweli tumejiridhisha, hata kama mabadiliko yatafanyika huko baadaye, lakini tulikuwa na space ya kutosha kuweza kufanya hili jambo. Kwa hiyo mimi nilikuwa napenda kumwambia Mheshimiwa mbunge kwamba miswada ya dharura ni kwa mambo ya dharura.
Hey, kusiwe na Okay.
Ili jambo halijawahi kupata kuwa la dharura, na labda tu hata Mheshimiwa Rais Magufuli mimi ningekutana naye ningemuuliza kwamba hivi Mheshimiwa Mfalme, hili jambo lingesoma mara ya kwanza afu likaja kapitishwa mwezi wa 9, bunge la mwezi wa 9 tarehe 5, hii miezi miwili tungepoteza nini as a country? Yani kama nchi tungepoteza kiasi gani? Kwa hiyo unaona ni mazoea ambayo hayana sababu ya msingi, na ni kwa sababu bunge linashindwa kujisimamia, linabaki linaendeshwa mfukoni mwa mkuu wa nchi.
Okay. Ulega, wewe umekuwa ni mbunge katika bunge hili, na hii ni moja ya vitu ambavyo licha tu Kafulila anasema, lakini watu wengi wamekuwa wakisema kwamba hata nyie mkiwa katika kamati mnakuwa wakali kweli kweli, lakini mkifika bungeni mnanywea na baadaye ndio inakuja tafsiri hiyo kwamba mnafanya mambo kwa maagizo na kushindwa kuisimamia serikali vilivyo.
Naam.
Unaamini katika hilo?
Unajua kuna jambo la mtazamo, umenifahamu? Na mabunge yote yana taratibu zake za uendeshaji, na huyu mwenzangu ana bahati, alikuwepo katika bunge lililopita la awamu
Bunge la 10.
la bunge la 10, ambapo amekaa miaka 5, amejifunza na walipata nafasi ya kujifunza sana juu ya parliamentary practices, hasa Commonwealth. Wapo waliokwenda mabunge ya Commonwealth wakaona namna yanavyofanya kazi na yanavyotenda kazi, Uingereza, India na kwingineko, si ndivyo? Labda hata na majirani zetu na vitu vya namna hiyo. Mimi nina miaka 2 sasa hivi. Nataka niseme kitu kimoja. Si kweli wanachokisema. Wabunge wa Chama cha Mapinduzi mathalan wanazungumza kwenye kamati ya wabunge wote, wakitoka wanazungumza katika caucus zao, lakini vile vile wakitoka wanazungumza kwa njia ya kuishauri na kuisimamia serikali.
Okay.
Umenifahamu? Wanavyotaka wengine wenye mitazamo tofauti na hayo, wanataka waseme kama wao wanavyosema. Katika parliamentary practices haiwezekani. It's very easy. Na inaeleweka kwamba mimi ni mbunge wa chama kinachotawala, na mtu kusema kwamba bunge limeshikwa na rais kama alivyosema Kafulila hapa, hana ushahidi wowote wa jambo la namna hiyo, kwa sababu hatua zote ni bunge linaletewa, bunge linajadili, bunge linapitisha, na baadaye jambo lile linakuwa adopted. Kusema kwamba bunge limeshikwa na rais kwa namna gani? Kila jambo liko independent, linajitegemea lenyewe. Rais anatajwa mamlaka yake, bunge linatajwa mamlaka yake, na mahakama inatajwa mamlaka yake. Kwa hivyo ukitazama utaona tu kwamba ni lugha kama za kisiasa tu, unaona, lakini uhalisia wa majambo hayo haupo. Na mwisho ile alikuwa anasema la kuhusiana na kwa nini tukimbilie huko wakati tuna rais anafanya kazi kubwa. Imeundwa tume ya kwanza, ikaundwa tume ya pili, hizi tunaziita za makanikia. Waliinuka watu kwanza, walibeza sana, walibeza sana, na baadaye ilivyokuja ya pili wakatamka kwamba angalia, nyie mnazuia containers hizi, kule mambo yanaendelea kule, wanaiba rasilimali za nchi. Wapo watu walisema maneno hayo.
Kwa nini dharura? Ni lazima iwe dharura kwa sababu sisi tupo katika vita ya kiuchumi, na hawa watu waliokuwa wanasema kwamba kule tunaibiwa wametusaidia kutuamsha kwamba kule tunaibiwa, wakati nyie mnajadili huku kwamba leo sijui ripoti ya pili, watu kule wanaendelea kuvuna rasilimali za nchi. Nini kitufanye sisi tusubiri? Kwa nini sisi tusiharakie tuipitishe sheria yetu kisha tuweze kuzuia maliasili zetu? Yaani wewe unaibiwa.
Labda taarifa tu.
Ngoja ngoja, na yeye alisema nimstahamilie. Nadhani utapata time yako.
Wakati wetu umetukimbia sana, tumesalia na dakika moja. Ulega tumekusikia kwa dakika moja sasa.
Yeah, nitaka
Kafulila.
Sasa mimi sikumaliza.
nitoe taarifa tu kwamba
Kuna neno alimalizia.
Sikumalize.
waziri wa sheria amesema kwamba sheria hizi zitafanya kwa mikataba mipya. Kwa hiyo kwamba sheria hii
Sasa nimkumbushe, nimpe taarifa pia na yeye. Ndio maana kuna sheria tatu, labda hafahamu hili jambo, angejipa nafasi ya kulijua. Tumepitisha miswada miwili ya sheria za rasilimali. Umenifahamu?
Okay.
Mmoja unahusu renegotiations. Umenielewa vizuri eh?
Okay.
Wa mwaka 2017.
Maana yake nini negotiation?
Ina maana kwamba sasa sisi tuna room
Renegotiation ya kurenegotiate.
Ya kupitia.
Yes. Umenifahamu eh? Na ndio maana, yes, na ndio maana ni vyema
Kwa mara nyingine tena.
Maana negotiation ni nini?
tukaharakia haya mambo. Umenifahamu? Tunapokutana katika meza tayari tuna sheria ambazo zitakuwa na manufaa kwetu sisi.
Kule negotiate.
Umenifahamu? Hatuwezi kwenda katika meza kwa sheria zile.
Ambazo naamini kwamba zilikuwa zina shida nyingi. Naam.
Hatuwezi kufanikiwa.
Tumekuwa katika mizani ya wiki kwa siku hii ya leo. Nimekuwa na Abdallah Ulega, mbunge wa Mkuranga, lakini pia David Kafulila, yeye alikuwa ni mbunge katika bunge la 10 na kwa sasa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mjadala wetu umeendelea kuwa moto kwa sababu kuna mambo ambayo kwa namna moja ama nyingine Kafulila anazungumza kwa uzoefu ambao alikuwa nao katika bunge lililopita na namna ambavyo amekuwa akiyafahamu, lakini pia Abdallah Ulega akiwa mbunge ambaye ameshuhudia hiyo miswada ikiwasilishwa pale bungeni kwa hati ya dharura, ameweza kuipambanua na kuelezea kwa namna ambavyo imeeleweka. Nikushukuru sana Abdallah Ulega kuungana nasi katika mizani ya wiki, hali kadhalika pia David Kafulila
Asante sana, asante. Asante.
Shukrani sana.
Shukrani sana, asante sana.
kwa kuwa nasi siku hii ya leo.
Asante sana, shukrani.
Shukrani.
Asante sana.
Naam, mimi naitwa Nurdin Selemani. Hii ndio mizani ya wiki na hilo ndilo joto lake ambao unaweza ukalipata kukutana na wanasiasa ambao kila mmoja anakuwa akizungumza kulingana na yale mambo ambayo anayafahamu kwa uhakika na ana uhakika nayo hapa hapa katika mizani ya wiki. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi. Nikutakie tutazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka Azam TV.